Kutana na Ajuza Josephine Gichimu mwenye umri wa miaka 74 kwenye kijiji cha Gishagini, wilaya ya Kandara. Maisha ya upweke na lindi la umaskini yamemfanya sahibu kwa zaidi ya miongo 5 sasa. Yote haya yasingetokea iwapo mauti yasingalikuwa yamemchukua mumewe mwaka wa 1997, kwani huenda kifo cha mumewe ndiyo chanzo cha dhiki zake. Josephine amepigania kipande hiki cha ardhi kwa jino na ukucha tangu kuolewa kwake mwaka wa 1965 baada ya marehemu Gichimu kumpa talaka mkewe wa kwanza Filizila Wanjiru miaka 40 iliyopita.
Gichimu alituma wazee kama watatu kumrudisha kwao. Aliwapatia ngoima kama Kikuyu customary ya sign ya divorce.
Ilikuwa kama kumpigia mbuzi gitaa.
Gichimu alipokufa, Priscilla huyo first wife alisema ati anataka kurudi kwa bwanake, na walikuwa sasa wamedivorce. Sasa kusema anarudi kwa bwanake, akastaki huyu bibi wa pili ndiye Josephine.
Kwenye ndoa yake Josephine alijaliwa watoto wawili, japo hapa hawajakuwa na amani tangu Filizila alipopata cheti cha pili cha ardhi hii. Na kadri jua linapozama, hofu hutanda kwenye boma la Josephine. Kiini chake ni ugomvi kati ya familia hizo mbili, ugomvi uliopelekea kuuawa kwa mwana wa kiume wa Josephine aliyetiliwa sumu kwenye kinywaji.
Alikuwa ametoka kazini mwake, kufika akaja akaoga, akaenda kwa plot kama kawaida. Lakini saa 4 za usiku tulipigwa simu kuwa na rafiki yake kuwa ameuliwa.
Kwa bahati mbaya, Filizila aliaga dunia mwezi jana wakiwa wanatafuta suluhu ya shamba hili, lakini zimwi limesalia, kwani familia ya Filizila ingali inataka umiliki wa shamba hili hata baada ya kulazimisha kumzika hapa mwendo wa saa 10 asubuhi.
Alikuja hawa vijana young generation men kama lori moja wakiwa wamebeba silaha za vita.
Kwa sasa Josephine anaishi kwa hofu kuu, ila hajakata tamaa, kwani anaamini kwamba kilicho chake ni chake, hata kikachukua miaka 100 hatimaye kitamregelea, huku familia yake ikisalia na kilio hiki.
Tungeomba serikali kwanza tujue vile hiyo title ilitolewa.
Mbaruk Mwalimu, Citizen Nipashe.